Wapenzi watazamaji wa Msimbazi TV, leo tumefika nyumbani kwa mzee Hassan Dalali maeneo ya Chamazi huku Mbagala. Nia kubwa ni kutaka kuongea naye maneno mawili matatu, mzee wetu huyu, mzee wetu sana, kuhusiana na maisha yake ya uongozi ndani ya Simba. Tumemkumbuka leo na tumeamua kuja kufanya naye interview mbili tatu. Shikamoo mzee Dalali.
Mara habari yako?
Salama kabisa, mzima.
Namshukuru Mungu bwana.
Habari za siku?
Safi kabisa.
Vijana wako leo tumekuja kwa ajili tuje tupige stori mbili tatu, ni muda mrefu unajua.
Sana.
Kidogo na mashabiki lazima wawe wanakukumbuka kumbuka mara nyingi nyingi.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa mzee Dalali, kubwa zaidi sisi tunataka kujua maisha yako ndani ya uongozi wa Simba kwa ujumla yalikuwaje, kuanzia ulipoanzia mpaka ulipoishia, madaraka yote ambayo umeyashika ndani ya uongozi wa Simba na changamoto zake ambazo umekutana nazo na faida zake na vitu ambavyo huwezi kuvisahau na vimeacha kumbukumbu katika klabu ya Simba.
Kwanza najua mimi nimezaliwa pale pale kwenye klabu. Hii klabu ya Simba, nyumba ya nyuma ndio kwa nyumba ya mzee wangu, babangu mzazi. Unaelewa eh? Kwa nimekulia pale pale. Nimekulia kwenye klabu ya Sunderland, kwa maana Simba. Unaona bwana. Na mzee wangu alikuwa ni mmoja kati ya waasisi ya hiyo klabu. Kwa hiyo mimi, yani damu yangu ndio iko humo. Kwa sababu nimekulia pale, nimezaliwa pale, nimecheza pale pale nikiwa mdogo mpaka ninakuwa. Unaona? Kwa hiyo Simba iko kwenye damu yangu, unaona? Na kadi yangu ambayo nikatia baba yangu ya mwaka 68. Kadi yangu, wanachama wangu mwaka 68.
Na nane.
Unaona? Mpaka sasa hivi ukichukua namba zaidi ya miaka mingapi sio? Si 50 au kitu kama hiyo.
Na
Ehe. Kwa hiyo au zaidi ya 50. Kwa hiyo Simba yaani mimi naijua vizuri, hakuna mtu ambaye anaweza kuniongopea kuhusu Simba. Si nimekuwa mitaa ile ile, nimezaliwa pale, nimekulia pale pale.
ndio pale pale
Kwa hiyo mtu hawezi kuniongopea kitu chochote kuhusu Simba. Ndio katika wazee waliobakia ndio sisi ambao tunaifahamu vizuri klabu yetu nje ndani. Sasa vizuri eh.
kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuwa mwanachama, naona bana, basi ndio hivyo mpaka tulipokwenda mpaka imebadilishwa jina tena kwa mwaka 71. Tarehe 31 Julai mwaka 71 ndio tumebadilisha jina na kuitwa Simba Sports Club. Na marehemu Mzee Karume ndio alitoa hilo jina kwa sababu alipokuja pale kutaka kufungua ile klabu akaona ile nembo pale ya Sunderland ina simba wawili ambao wameshika ngao. Na wakati ule serikali inapiga marufuku majina ya kigeni, ya majina ya Kiingereza haya. Unaona, kwa hiyo timu zetu hata maofisini huko majina yanakuwa ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Akasema sasa hii baada ya Sunderland mtatumia Simba kwa sababu nembo yenu sina Simba. Kwani msitumie Simba? Basi ndio toka siku ile. Simba Sports Club, Simba ndio mpaka leo.
Kwa hiyo hilo ndo chimbuko la jina la Simba.
Ndio chimbuko. Marehemu Karume alipendekeza hilo. Unaona bwana. Kwa hiyo basi nikawa mimi mwanachama kawaida, tukaenda enda huko, nikaja nikawa komando, unaona bwana eh. Kukaa milangoni, lakini mimi najua mambo yote ya. Kukaa milangoni na nini. Haya. Basi kaenda nikaja kuwa mwenyekiti wa tawi la Simba, inaitwa Ngurumo za Simba, ambalo hata Simba walichukua ile neno kuanzisha gazeti lao. Mimi nilikuwa mwenyekiti pale. Na nilikuwa na mwanzisha ile Magomeni pale. Kutoka hapo tena nikaja akawa mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Kinondoni. Nikaa muda mrefu kidogo, nikaja kuwa mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam takriban miaka 20. Alafu nikaja kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa miaka 4. Baada ya kumaliza miaka 4 yangu ile 2010 nikapendekezwa na mkutano mkuu ni mdhamini wa mali za Simba. Nikapitishwa pale kama mdhamini wa mali za Simba. Na sasa hivi mimi ni mjumbe wa baraza la ushauri la klabu, ushauri uongozi, ushauri bodi ile yetu.
Na ushauri wa klabu.
Kwa hiyo uongozi wangu ndio hapo, lakini katika misukosuko katika uongozi, unajua wakati ule tulikuwa tukiongoza mpira sisi tulikuwa hatuna wadhamini. Sasa nilipochukua pale klabu kama mwenyekiti, kwa sababu nilijifundisha sana. Nilipokuwa mwenyekiti wa matawi yale, nilikaa na viongozi tofauti tofauti wengi tu. Na mimi wakati ule nilikuwa nikiwaambia viongozi, kwa nini Simba isiwe na uwanja wake? Lakini viongozi wakati ule walikuwa wanaona dalali vipi? Lakini mimi nilikuwa limenikaa sana moyoni leo. Unaona bwana? Kwa hiyo nilipochaguliwa sasa Baada wenzangu viongozi wenzangu wa matawi kuna masa mwenyekiti wewe wa mkoa sasa. Sasa utakuwa wewe ndio mwenyekiti wa Simba. Sababu kila ukitoa ushauri viongozi wafuatilie. Matawi yetu kwenye katiba viongozi hawataki. Kwa hiyo mimi nikagombea, nigombea na watu kama sita hivi. Kina Mzee Kilomoni, kina Aveva, kina nani, kina si na watu wengi tu. Lakini mimi nikaweza kushinda ule uchaguzi nikawa mwenyekiti.
Kushinda.
Na kweli baada ya kama miezi 8 hivi nikaanza kutafuta uwanja sasa. Ndio nikaenda Kigamboni, kuna uwanja unaitwa Machava pale. Na niliupenda sana ule uwanja. Nilikuwa kuchukua mpaka timu kwenda kufanya mazoezi pale. Na wachezaji na walikubali. Sasa nilipokwenda wizarani nikakutana na mtu mmoja anaitwa Mero, ghorofa ya 6. Nikamwambia bwana, mimi mwenyekiti wa Simba, kuna uwanja pale. Ukivuka Kigamboni pale mbele kidogo tu mkono kulia. Ukivuka Kigamboni pale. Akasema bwana, una timu ya mpira inaitwa Machava. Serikali na uwanja Bunyu wametenga eneo kubwa ona kwa ajili ya viwanja vya michezo.
Ndio michezo.
Sasa twende nikupeleke, kama twende. Kwa hiyo kana naye. Na nikauona kweli eka 25. Nikamwona hapa panafaa. Huu nauchukua mimi. Unaona? Karudi wizarani nikachukua fomu nikalipa shilingi 4,000, nikachukua fomu mbili, ile moja ukijaza ikiharibika tunajaza nyingine. Karudi klabu nikakuta wenzangu na Kaduguda nini. Kaambia bwana jaza wewe, sababu wakati ule katibu ndio kila kitu kama ni mtendaji. Unaona? Jaza fomu hapa turudishe wizarani. Nishapata uwanja. Basi kweli. Kwenda ndio kawa mwanzo sasa wa kushika. Kwa ndoto yangu ya kwanza nikawa nimefanikiwa na kupata uwanja wa Simba.
Kupata uwanja.
Lakini changamoto zilikuwa nyingi katika uongozi kwa sababu tulikuwa hatuna wadhamini, hatuna wafadhili. Unafanyaje? Sasa mimi nishawahi kuuza friji zangu mbili. Kaduguda shawahi kuuza freezer zake mbili kulipa mishahara ya wachezaji. Yeye Kaduguda shawahi kuuza freezer mbili ili kuweza kwa nini? Kulipa mishahara.
Kulipa mishahara
Chano Alimasi shaweka gari yake laani kupata mishahara kulipa wachezaji.
wachezaji.
Unaona? Sasa siku moja wakati ule tunafanya mazoezi Kinesi pale. Nimepanda daladala. Vizuri eh? Si mwenyekiti, lakini kwenye daladala. Kwa daladala. Mwenyekiti ana gari.
Mwenyekiti hana gari.
Afanya mchezo. Kumbe bwana nimepanda na mtu mmoja pale. Sijui mtu wa usalama, sijui kitu kama hivyo unaona. Akaniangalia, mimi sina habari, mimi sinaangalia mazee, sina angalia sio kabila tunapita.
Unaendelea kuangalia mandhari za nje.
Shughuli zangu. Basi kwenda kule. Niliporudi sasa baada ya wiki yule mtu alikuja ofisini. Jamaa nataka kumuona mwenyekiti. Habari gani basi? Salama salama bwana. Unaitwa wapi? Dodoma. Na nani? Mtu mkubwa tu bwana. Na siwezi kumtaja hapa. Basi mimi nikaambia wenzangu amchukua Ustaz Masudi, nikaongoza nao mpaka Dodoma. Na kweli mtu mkubwa alikuwa mtu mkubwa sana. Mtu mkubwa katika nchi, yaani kama mtu mkubwa katika nchi anaelewa.
Ndio.
Basi nimeingia ofisini kwake, bwana mimi Simba mwenzako, lakini mwenyekiti wetu unakuwaje unapanda daladala bwana, inakuwaje?
Unapanda daladala.
Kama sasa unatakaje sasa? Ndio hivyo sasa. Mimi nataka kukupa gari. Unaona? Mimi nitakupa gari. Nakuandikia barua hapa, unakwenda anambia Ahmed Motors, unaona? Utapata gari. Nikamuuliza gari ya klabu yangu. Akamwambia gari yako. Nikamwambia mimi sitaki gari. Nikamwambia sitaki gari. Akamwambia ni maaskari kwa bwana mzee atoke nje. Akamwambia sio mzee, nikija mwenyekiti atoke nje. Kutoka nikaletewa chai na biskuti. Chumbani. Sasa kama ni saa moja au nusu saa hivi. Naambia mrudishe. Haya, mwenyekiti, umebadilisha mawazo yako? Nikamwambia sitaki gari. Kanitoa mjini mara tatu. Akambia niambie shida yako ni nini? Nikamwambia kama kweli unataka kuisaidia Simba, sio kunisaidia mimi. Simba hatuna mdhamini, Simba hatuna mfadhili, Simba hatuna kitu chochote, nishauza mifriji zangu kwa ajili ya kupata mishahara. Nitafutie mdhamini kwa ajili ya timu yangu. Akanitazama. Nasemaje, mimi nitafutie mdhamini kwa ajili ya timu yangu, apate mishahara, apate mabasi, tutoke safiri mikoani, apate hela ya kulala, kulipia nani wachezaji nani posho. Akasema bwana, nimekuelewa na naambia wenzangu hapa, hii klabu haiwezi kupata mwenyekiti kama huyu tena. 78 haiwezi kupata mwenyekiti kama huyu. Akaniandikia barua pale. Ndio mara kwanza mimi naona muhuri wa huko juu huko, Adamu na Hawa makundu. Peleka Breweries. Kuna mtu anaitwa Kileo. Huyo Kileo alikuwa ni mwenyekiti wa bodi. Wewe mpelekee barua. Sasa nikatoka kwa wenzangu, twendeni jamani, hii na mimi kwa barua. Napeleka Breweries.
Lakini sisubiri basi. Sio mabasi yanatoka usiku. Tutapanda lori, kipotea barua sisi tushakwisha. Kwani tena ndani kabisa huko kwenye bukta huko ndani kabisa isipotee.
Hizo ndo moja ya changamoto.
Changamoto nikachukua na pini nikabana ule mfuko si ikatoka. Pini ya Kiswahili inafungia nepi. Ndio ukweli na yaani ni ukweli kabisa. Sasa tukapanda lori bwana. Panda lori mpaka Dar es Salaam. Tumefika alfajiri. Moja kwa moja mpaka Breweries. Sasa pale pana mlinzi. Vipi huyu? Mbona saa hii saa 11:30 uko hapa? Kama nina shida na mtu anatokea. Huyu anakuja saa 2. Kama sisi sitoke. Nina barua kutoka juu.
Namsubiri.
Wapi nikamweleza hapa. Sasa basi subirini hapa. Kaniingiza ndani tukakaa hapa. Mpaka saa 2 bwana anakuja. Ingia akaingia ndani nilimwambia bwana kuna mtu bwana ana barua kutoka juu. Mwambie aje. Kaingia ndani. Tena nikampa barua. Akasoma. Akasema sawa haina shida. Lakini mtadhamini bia ya Kilimanjaro. Lakini hivi vilabu mimi ninavijua vizuri, anaongea huyo bwana mkubwa. Vilabu vizuri. Kama mtakuwa peke yenu, ina maana watu wa huku hawatakuwa wananunua.
Hawatakunywa.
Kwa hiyo mtafute mwenyekiti wa hii klabu ya huku ya Yanga. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikapiga simu pale pale. Madega, Madega, Mungu amrehemu. Uko wapi? Niko mahakamani. Kaambia acha kesi za kufumaniana hizo, acha. Njoo huku. Kuna mipango huku. Kuna nini wewe dalali? Kaambia njoo, unajua wapi bwana hizi? Kweli jamaa kaalisha mechi zake zote zile, nani kesi zake zote.
Kesi zake.
Kaja mpaka pale. Ambia mwenyekiti wa Yanga. Ndio mwanzo wa kuanza kupata wadhamini ile Breweries, tukapata makosa yale, si mishahara wanalipa wao, wanaingiza kwenye akaunti ya kila mchezaji.
Wadhamini. Wanalipa.
Hapo mimi nikaanza kupumua.
Ndo neema ya soka letu ikaanza kuanzia hapo.
Ndio neema ya sana. Yaani mpaka mabasi yale makubwa mkuja kwa YouTube nimeacha yale, unaona bwana. Ndio hivyo. Moja ya vitu ambavyo nimefanya kubwa ndio hivyo. Unaona eh?
Ni uwanja na wadhamini.
Uwanja na mpaka Simba Day, unaona bwana. Yote haya unaona.
Na Simba Day.
Kwa hiyo ndio kwa sasa nashughulika na mpira sasa. Sina wasiwasi hata mshahara. Hata wachezaji kwa wanacheza kweli kweli, sio mchezo. Kwa wanajituma kweli kweli. Katika uongozi wangu mimi kuna wachezaji hatari, sio mchezo. Na ndio maana tuweza kuchukua ubingwa bila kufungwa. Sababu wachezaji walikuwa. Kwa hiyo hizo ndo changamoto, lakini vile vile changamoto zingine kwamba mipira yetu hii ya vilabu vyetu hivi, watu wanataka ushindi tu. Watu wanataka ushindi tu. Sasa kuna mtu mmoja wakati ule nilipokuwa mwenyekiti wa matawi, sijui kwa naongoza sana kupindua watu. Tukifungwa kiongozi utaondoka. Na mimi ndio mwenyekiti nasimamia mikutano yote ya kukufukuza. Basi sasa mimi nikapata mwenyekiti, jamaa akasema hapa hapa kudada deki na yeye sasa zamu yake sasa. Kwa hiyo mimi mechi na Azam mimi nikafungishwa hivi. Wakati huo tuko nafasi ya pili na bado kuna mechi kama 10 iko mbele. Yaani mapema tu. Nikafungishwa pale. Naona asubuhi wanachama namna hiyo.
Wamejaa.
Wamejaa nyumbani kwangu. Sasa wanachama washabiki tu. Naona, vipi? Yuzuru. Yuzuru hata Azam inatufunga. Jamani. Mbona tuko nafasi ya pili na mpaka sasa hivi kuna mechi 10 mbele. Mimi mna nini? Kwa sababu mimi nishazoea yale kupinda pindua watu kaja kuna jambo tu. Kama mimi sijiuzuru.
Tayari kuna mipango ya kukutimua imeanza.
Akaenda kama mimi sijiuzuru, akaondoka. Wakarudi tena. Makosa kama 4. Watu kama 200 ujue. Tena umerudi siku ya pili asubuhi. Tena inaonekana walipita Kariakoo, walikula mapera. Hawakuja kuwalisha nyumbani kwangu. Walikula mapera hatari. Kama sasa kama wewe utakuja uzuri sasa nataka kunywa muda. Ndio, kaambia ingieni kunyeni. Na kweli kaingia pale sebuleni kwa wakaalisha mapera hatari. Wakaja mpaka huko na chumba kimoja mimi natoka kama nilikuwa natumia kwa ajili ya kufanya ibada tu. Moto bule. Sasa mwenyewe mpaka chumba cha Mungu mnanyamaa vishauriana mtagiona cha mtema kuni. Basi wengine wakachukua ngazi wakapanda juu ya bati. Eti kana kualisha juu ya bati huko. Nikamwambia wewe unakunya juu ya bati? Haya bwana, shauri yako. Yaani nilipata tabu, hata kwa viongozi nilipata tabu, tukasema mimi nilipata tabu sana. Lakini sema roho yangu ilikuwa ngumu tu.
Yako ilikuwa ngumu kama jiwe.
Naona.